Na kwenye taarifa za kisiasa, wanasiasa kutoka mrengo wa upinzani wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwajibika, huku wanaharakati wakimshinikiza Rais Kenyatta kujiuzulu. Haya na mengi ni katika mkusanyiko wa taarifa za kisiasa na Hussein Mohamed.
Wabunge kutoka mrengo wa upinzani wamemtaka Rais Kenyatta kuwajibika katika kutekeleza majukumu yake. Waliyasema haya katika kanisa la AIC Embakasi mapema hii leo wakati wa ibada ya Jumapili.
You cannot stand before Kenyans and excuse the level of insecurity in this country. It's inexcusable. It's inexcusable.
Na kwenye maombi ya Jumapili yaliyoandaliwa huko Juja, wanachama wa mrengo wa Jubilee walikuwa na mtazamo tofauti, kwani walimtetea Rais Uhuru Kenyatta huku wakisema kuwa wanaridhishwa na uongozi wake.
Hatutaki rais wetu awe akituzwa na mtu kutukanwa ovyo ovyo. Ni lazima tuumpe rais wetu heshima. Wale watu wanaenda mazishi, siasa yao ni Uhuru Kenyatta.
Na huku hali ya utovu wa usalama ukiendelea kudhihirika katika maeneo tofauti humu nchini, mashirika ya umma yamejitokeza mapema hii leo na kutaka Rais Uhuru Kenyatta kujiuzulu.
But at the end of the day, the buck stops with one man, the president. It's time he picked up the baton and led. It's time he goes beyond the hand and the head to the heart and the soul, beyond the hardware to the software of our fraying nation.
Hata hivyo, kupitia arifa kutoka ikulu ya rais, wamepuuzilia mbali kauli hiyo wakitaja kama isiyokuwa na mashiko yoyote. Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.
Production.